Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimetokea huko mtandaoni obviously, kama unavyoelewa, na jambo kubwa zaidi ni kwamba Baba Levo bwana, tokea alivyochapwa na Harmonize kuna baadhi ya vitu vimebadilika. Naelewa eh? Kuna baadhi ya vitu vimebadilika. Kuwa nami mwanzo mpaka mwisho wa video hii, nadhani utapata full detail kuhusiana na kwamba je, ni vitu gani ambavyo vimebadilika na ni sababu ipi ambayo tunataka tuizungumze kuhusiana na hili. Na pia vile vile kama bado hujasubscribe basi hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi. So kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba kama unakumbuka vizuri, tokea issue ya Baba Levo kupigana au kupigwa na Harmonize huko kasino, kuna baadhi ya vitu tumeanza kuvishuhudia ambavyo vinaonyesha kabisa wazi kwamba kuna possibility ya kwamba Baba Levo ameamua abadilishe kidogo tabia au mwenendo ambao alikuwa anaenda nao before, na sasa hivi imekuwa ni vitu viwili tofauti. Nikiwa namaanisha kwamba kama unakumbuka utakuwa unaelewa kabisa kwamba zamani Baba Levo bwana alikuwa anapenda sana kumuita Harmonize Kilandage. Umeona bwana, hiyo ndiyo point ambayo ilikuwa, hiyo ndio ilikuwa tabia. Unaelewa? Yani hiyo ndio ilikuwa tabia ya Baba Levo. Baba Levo bwana alikuwa anamuita Harmonize Kilandage. Yani daily yeye akiwa anamzungumzia Harmonize huwaga anamrefer kama Kilandage. Lakini tokea hii situation ilivyotokea, mambo yamebadilika na watu wamenotice hilo kwamba tokea alivyopigwa na Harmonize, Baba Levo ameacha hiyo tabia ya kumuita Konde Kilandage. Umeona eh? Kwa hiyo siku hizi hamuiti tena Kilandage, bali anamuita jina lake la kibiashara au jina lake kama brand anamuita Harmonize. So hivyo ndivyo mambo yalivyo kwa sasa hivi, na watu wameelewa kwamba kwa nini kuna concept mbili hapa. Watu wameona kwamba kuna possibility ya kwanza kwamba Baba Levo baada ya kupigwa amekuwa na heshima kwa Harmonize. Umeona eh? Lakini kuna possibility ya pili ambayo imekaa kiufundi, yani kisheria zaidi, ambayo pia nitakufafanulia mwishoni kabisa mwa video hii. Lakini tukianza na hii ya kwanza ya kwamba kama vile imetengenezwa kama ka respect fulani hivi, Baba Levo ameacha kumuita Harmonize Kilandage kutokana na kwamba ameshamjua jamaa huaga akawii kuchukia, na akichukia inakuwa ni nongwa, bwana, kuna kuning'inia shingoni na nini na vitu vingine kama hivyo. Sasa kitu ambacho kilichotokea ni kwamba Baba Levo bwana hapa ameandikiwa hapa, kuna vitu hapa kuna page hapa zimeripoti kuhusiana na hii issue. Kuna mtu hapa amesema kwamba kuna post hapa imewekwa imeandikwa kwamba Baba Levo tangu apigwe na Harmonize ameacha kabisa kumuita Kilandage. Umeona hapa chini katika caption anasema ameandika kwamba je, wajua tangu Baba Levo apigwe na msanii Harmonize ameacha kabisa kutumia jina la Kilandage na badala yake anatumia jina lake la Harmonize. Kuna sehemu nyingine hapa amesema bwana, kumbe anajuaga kama Makonde anaitwa Harmonize. Sasa Kilandage huaga analitoleaga wapi? Yaani mpaka mdundwe kidogo ndio akili zirudi au? Ameuliza hivyo. So ushahidi unajieleza kwamba kama unakumbuka vizuri, siku ya kwanza kabisa Baba Levo alivyofanyiwa hili tukio, aliweka posti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Umeona? Baba Levo aliweka posti kwamba imekuwa bahati mbaya sana kwangu usiku huu Harmonize amenishambulia. Umeona? Which means kwamba ameandika kabisa kwamba Harmonize amenishambulia. Hajatumia kwamba jina la Kilandage amenishambulia, hapana, ameandika jina la Konde kwamba Harmonize amenishambulia. Yani imekuwa ni usiku mbaya sana kwangu, Harmonize amenishambulia. Lakini ukiachana hiyo, pia vile vile katika posti nyingine akarudia tena kusema kwamba mdogo wangu Hamo, umeona? Mdogo wangu Hamo, Mungu akijalia tutafika mahakamani kabla ya Ijumaa. Naamini utajifunza kitu kipya kwenye maisha yako, hutasubutu tena kunyanyua mkono wako kumpiga mtu. Alafu tena kuna posti nyingine akaja akaandika kwamba shingo inaniuma sana leo, kama nikifa kesho au kesho kutwa, tatizo hili basi kwa tatizo hili basi mjue Hamo ndio ameniua. Umeona, so hizi posti zote hajatumia hata kidogo jina la Kilandage. Na ukiachana hizi posti pia vile vile ni kwamba baada ya ile tukio ni kwamba Baba Levo amefanya interview kadhaa. Kuna interview kama tatu hivi amezifanya. Amefanya interview Wasafi, amefanya interview na wakina Millard, amefanya tena interview nyingine. Pamoja na hayo aliruka live akawa anazungumza, na kote huko hajatumia kabisa jina la Kilandage. Ni kwamba ametumia jina la Harmonize. So hapo bwana watu wakawa wamenotice kwamba kuna possibility kubwa hii issue bwana Ikawa kwamba Baba Levo bwana amebadilika kidogo, ametengeneza kama heshima hivi, yani ameamua sasa, imetengenezeka kwamba ameamua kumheshimu Harmonize kwa namna moja au nyingine. Umeona bwana? Lakini ukiachana hayo yote ni kwamba sasa kuna hiyo ni sababu ya kwanza kwamba scenario watu wanasema kwamba baada ya kupigwa amekuwa na nidhamu, amuiti tena Harmonize Kilandage, anamuita Harmonize jina lake. Lakini scenario ya pili sasa ni kuhusiana na issue ya technical, yani ya kiufundi kidogo kwenye upande wa sheria. Ni kwamba watu wanasema kwamba Baba Levo ameacha kumuita Harmonize Kilandage kwa sababu iwapo kama akimuita Kilandage ni kama vile tusi au ni kama vile kumdhihaki, kwa hiyo atakosa haki yake kwenye mbele ya sheria yani. Umeona? Kwa hiyo imebidi sasa hivi amuite Harmonize jina lake hilo hilo la Harmonize, kwa sababu hawezi akimuita Kilandage kuna possibility kubwa Harmonize akakana hiyo kesi yote. Umeona? Yani kiutaalam kwa watu ambao wanafahamu sheria basi watakuwa wanaelewa kwamba mtu bwana akikosea jina haki yako inapotea. Yaani ukikosea jina la mtu ambaye umeenda wewe kama mlalamikaji, ukikosea jina la mtu ambaye unaenda kumshtaki, basi moja kwa moja haki yako inaweza kapotea. The way ambavyo ilishawahi kutokeaga before, Idi Amin Dada walikosea spelling, moja kwa moja ikawa noma, jamaa akakana akasema kwamba yule sio yeye, kwa hiyo pale pale mashtaka yanafutwa. So hivyo ndivyo possibility nyingine hiyo ya pili ambayo wadau wataalam kidogo wa hayo mambo wameniambia kwamba inawezekana ikawa hivyo kwamba Baba Levo ameacha kumuita Harmonize Kilandage kwa sababu akimuita Harmonize Kilandage basi moja kwa moja anaweza akakosa haki yake mahakamani. Umeona? Kwa hiyo hii issue labda ni kwamba Baba Levo kweli ameamua aivalie njuga. Baba Levo labda kweli ameamua aivalie njuga na ameamua kweli ampige Harmonize hela, kwa sababu hii swala likienda mahakamani kuna possibility kubwa sana ya Baba Levo kulipwa fidia. Sasa hapo kwenye fidia hapo ndo sehemu ya kujiokotea mihela na labda ndo lengo la Baba Levo anataka kulifanya. Umeona bwana? So yote hayo yanawezekana na hivyo ndio vitu ambavyo vimekuwa vikizungumzika huko mitandaoni kuhusiana na hii situation ya Baba Levo na Harmonize. Umeona bwana? So hapa nataka nikusomee baadhi ya comment ambazo zimejitokeza. Kwa mfano hapa kuna mtu amesema kwamba bwana, safi sana Konde, kajua kutukomeshea mtu. Atumie wakati, anajua akitumia sasa hivi ndo utakuwa ni ushahidi tosha wa Konde huko mahakamani. Timu Konde tutaandamana mpaka mwisho, Konde anahatia. Kwa mtu hapa anaitwa King Damizo anasema kwamba bwana, kwa hiyo mtoto wa Simba kapigwa na tembo. Kwa mtu mwingine anasema bwana, kikubwa pua haijaguswa basi maisha yaendelee. Kwa mtu mwingine anasema bwana, kiukweli una maudhi sana wewe na pua yako na bado utapigwa sana. Kwa mtu hapa anaitwa Rashid Kasim 92 ameandika kwamba bwana, kaandika Hamo kwa msisitizo maana ndio linalojulikana. Kwa mtu mwingine anasema kwamba kiukweli amepigwa, apigwe tu huyu jamaa. Harmonize amfungulie mashtaka pia ya definition ya defamation. Unaona, ameishi kukutana na kila ameishi akiwa anamtukana kila kukicha. Okay, kwa mtu mwingine anasema bwana ni kweli lakini kwa mtu mwingine anasema bwana, sasa kuna kesi atamuhitaji jina la utani. Huyu jamaa ameandika hivyo. Umeona, ndio maana nilisema kwamba kwa vile kuna kesi kuna mtu ambaye amekuja kucomment hivyo kwamba kuna kesi, kwa hivyo basi moja kwa moja Baba Levo hawezi akamuita Harmonize jina la utani wakati wapo kwenye issue serious. Okay, kwa mtu mwingine anasema bwana, pua tu nawaza kama iko salama. Kwa mtu anasema bwana, dharau sasa hivi zimekwisha, ndio maana ameamua abadilishe, aache kumuita Kilandage anamuita Harmonize. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Bahati Constantine anasema kwamba na ameandika Hamo kwa mapozi kabisa ka Okay, kwa mtu mwingine anasema bwana, na Mwijaku naye pia vile vile apigwe sasa, akome kumkashifu Diamond. Umeona bwana, na tutakuletea update kuhusiana na upande wa Mwijaku pia vile vile. Kuna mtu mwingine anasema bwana, kumbe Hamo alikuwa anagombania milioni 5. Kuna mtu mwingine anasema bwana, Kiswahili cha Nyampua sasa eti hautasubutu. Kwa mtu mwingine hapa amekuja amecomment kwa kucheka. Kuna mtu hapa anaitwa Kale 7911 amecomment amesema kwamba bwana, tunamshukuru sana Harmonize. Amemtilisha adabu huyu jamaa. Kwa mtu hapa amekuja amecomment amesema sasa jamani, bado Juma Lokole. Ya, kuna baadhi ya watu huku wanaona kama vile bado hii issue ya dozi na kichapo kiendelee. Amebakia sasa hivi Juma, amebakia Juma Lokole.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Na wewe pia bwana, ukiwa kama mdau, nataka nikupe hii nafasi uweke maoni yako hapo chini katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.